Maafisa wa Ukraine wamekaidi masharti ya Urusi ya kuwataka wanajeshi wa Ukraine walioko katika mji uliozingirwa wa Mariupol waweke chini silaha zao na kusalimu amri ili wapewe njia salama ya kuondoka katika mji huo wa kimkakati. Urusi imekuwa ikiushambulia kwa mabomu mji huo ulio katika bahari ya Azov, ikiilenga shule ya sanaa inayowapa hifadhi watu 400 saa chache kabla ya kuahidi kufungua njia mbili kwa wanajeshi wa Ukraine kuondoka. Urusi ilikuwa imeipa Ukraine hadi saa 11 alfajiri ya Jumatatu tarehe 21 Machi mwaka 2022 kuwa imesalimu amri mjini Mariupol, lakini haikusema itafanya nini ikiwa Ukraine itakataa kuheshimu matakwa yake. Tume ya Umoja wa Mataifa ya kushughulikia wakimbizi UNHCR imebaini kwamba watu 3,389,000 wameondoka nchini Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo Februari tarehe 24 na kwamba wengine 60,352 wako njiani kuelekea nje ya nchi. Wanawake na watoto ni miongoni mwa wakimbizi hao. Wanaume walio kati ya umri wa miaka 18 na 60 wamekataliwa kuondoka na kwa wakati wowote wanaweza kuitwa kutetea taifa lao. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto milioni 1.5 ni miongoni mwa waliokimbilia uhamishoni na kuonya hatari ya kukabiliwa na biashara haramu ya usafirishaji watu na utumikishwaji watu. Kabla ya mgogoro huo sasa, Ukraine ilikuwa na jumla ya watu milioni 37. Hatimaye shirika la habari la Uchina limetangaza kwamba ndege ya abiria aina ya Mu5735 ya shirika la ndege la Eastern Airline iliyokuwa imebeba watu 132 wakiwemo wahudumu imeanguka kusini ya Uchina. Ndege hiyo Boeing 737 imepata ajali karibu na mji wa Wuzhou katika mkoa wa Guangxi. Shirika la habari la Uchina limeripoti kwamba ndege hiyo ilishika moto eneo ilipoangukia na kusababisha kile ilichokitaja kuwa mlima wa moto. Chanzo cha ajali hiyo ya ndege yenye umri wa miaka 6 bado haijafahamika hadi sasa. Rais Xi Jinping wa Uchina ameagiza kufanyika uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo, akisema ameshtushwa na ajali hiyo ya ndege na kutaka kufanyika jitihada zote za kuendesha uokoaji na kutafuta chanzo cha ajali hiyo haraka iwezekanavyo. Ajali hii ya Jumatatu ya ndege imetajwa kuwa kubwa kuwahi kuikumba Uchina katika kipindi cha miaka kadhaa ya karibuni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.